Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida nimerudi tena katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa leo nitazungumza mambo kadhaa, lakini kabla ya kwenda huko naomba nizungumzie amani, nisisitize amani. Wewe ndugu yangu Mtanzania, kwa nafasi yako kokote uliko, basi pendelea kuhubiri amani. Amani ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Yaani pasipo amani huwezi kufanya jambo lolote. Inawezekana kabisa ukasema mimi ni mwalimu, mimi ni mfanyabiashara, amani inahusu serikali ama amani inawahusu wanasiasa. Yani hapo najidanganya. Yani amani ikivurugika, yani yale machafuko baada ya amani kutoweka, it means hayo machafuko yatakugusa mpaka wewe mfanyabiashara, yatakugusa mpaka wewe mwalimu, yatakugusa mpaka wewe msanii ama mtu yeyote ambaye unahisi kama wewe uko salama. Yani machafuko yakitokea katika nchi yatakugusa. Kwa hiyo hakuna kukwepa hapo. Sasa ili mradi ili usije ukakumbwa na hilo dhoruba, basi tangaza amani. Amani sio ujinga, amani ni jambo la maana sana katika dunia, sawa eh? Kwa hiyo naamini nyinyi Watanzania wenzangu ni waelewa, mtanielewa katika hili. Lakini sehemu ya pili ni kwamba bado tuko katika hili vuguvugu la tarehe 25. Naona kuna baadhi ya vijana wanazidi kuchochea, bado wanakuwa na moyo kutaka kufanya mambo yao ya sisi binafsi tunajaribu kupitisha tu meseji zetu kwamba hili jambo ambalo mnaliendea vijana ama ndugu zetu wa Tanzania sio jambo jema, kwa sababu halimuathiri Mama Samia wala halimuathiri huyo unayemtarajia kwamba labda ataumia, labda waziri, mwana CCM. Hapana, haya mambo ambayo tunayafanya yanatuathiri sisi wote. Sasa kama mko kwa ajili ya kusema tufe wote tuumie wote, hiyo ni hiari yenu. Yaani sisi kuwazuia tutashindwa, ila tutatumia nafasi yetu majukwaa mbalimbali kama haya kuwaelimisha kwamba hiko mnachokifanya sio kitu kizuri na wala sio kitu cha busara. Naona kuna baadhi ya watu wanafika mbali, na hicho ndio kinachonisikitisha sana kuona kwamba kuna Mtanzania yeye anasisitiza haya machafuko yafanyike, maandamano yafanyike, vurugu zifanyike. Alafu mbaya zaidi utamsikia mtu anasema sasa unaona wenzetu Kenya, yani wale wenzetu wakiamua wameamua, ila sisi Watanzania tunaogopa, sisi Watanzania wanyonge, Watanzania yani tufanye kama Kenya. Unaona, mara fulani huko nyuma niliwahi kusema kwamba Watanzania wengi wanajiingiza katika haya mambo ama mnajiingiza katika haya mambo kwa kufuata mkumbo. Sasa ndugu yangu, hakuna jambo baya katika maisha kufanya kwa kufuata mkumbo. Yaani fanya jambo hata kama unataka kwenda kuiba labda ama unataka kufanya jambo baya, tambua kwamba yani wewe mwenyewe uwe na utambuzi, ujue faida yake. Yaani ujue kwamba mimi nafanya wizi, lakini inawezekana nikifanikiwa nitapata hiki, nikikosa kufanikiwa kuna hili litanikuta baya. Umeona? Yaani jambo lolote lile ambalo unategemea kulifanya, aidha umeshawishiwa ama akili zako mwenyewe umeona ufanye, basi jitahidi ujiandae kiakili, uone kwamba hili jambo nalifanya nalifahamu, kuliko kufanya jambo kwa kufuata mkumbo. Yaani mwisho wa siku utajuta. Sasa nimeona Watanzania wengi wanafanya haya mambo kwa kufuata mkumbo, kwa sababu hawaangalii historia mbalimbali, labda ni kwa sababu hatujatembea ama kwa sababu labda hatujifunzi kupitia videos mbalimbali za nchi za wenzetu, ambayo haya mambo yakitokea huwa yanaharibu kila kitu. Yaani yeye anafuata mkumbo tu kwa sababu kiongozi wangu fulani amesema, kwa sababu fulani amefanya na mimi nafanya. Hii ni mbaya, na hii ni mbaya ni kwa sababu unaona hii kauli ya hawa wenzetu baadhi wanasema kwamba tuichafue nchi kama Kenya, kwa sababu kuna Wakenya wenzetu wanatusupport. Yaani sisi Wakenya ni ndugu zetu, Wakenya wanatupa moyo, yani tufanye haya mambo. Ni kweli Wakenya mimi nakubali ni ndugu zetu, lakini ukumbuke kwamba Wakenya kuna makundi ya aina mbili pale, na kama ambavyo sisi Tanzania tuko Kenya kuna makundi ya aina mbili. Kuna kundi la kwanza, wako ambao wanaipenda Tanzania, wako ambao wanapenda Afrika, yani wako ambao wanapenda amani, hawa wa Kenya. Lakini kuna Wakenya wenyewe wao wana roho mbaya kama binadamu wengine. Hata mimi binafsi inawezekana na upande wa kwanza ambaye ni mwema, lakini upande wa pili nina roho mbaya. Lakini Kenya wako watu aina yangu ambao watu wenye roho mbaya ambao hawapendi kuona labda jirani yake anakula vizuri, jirani yake anasogea kimaisha, jirani yake anapanda kimaisha. Yaani yeye hapendi, lazima ahakikishe atafanya fitina na uchochezi wa aina mbalimbali ili mradi jirani yake arudi chini. Na hata kama jirani yake atakaporudi chini, yeye asifanikiwe chochote, lakini yuko tayari akukandamize ushuke. Hayo mambo yapo katika maisha yetu. Hata Tanzania binafsi wako watu namna hiyo kwamba mtu anakuwa na roho mbaya ya kupitiliza. Yaani anaweza akakuharibia jambo, ukahisi kwamba labda atakaponiharibia huenda yeye ataipata ile nafasi. Yaani yeye asema tukose wote, wewe ukose Na yeye akose. Hata kama ule kupata kwako kutakuwa na manufaa kwake, lakini atahakikisha kwamba wewe ushuke ili mradi usisonge mbele. Wako wa namna hiyo. Sasa leo wewe Mtanzania unayefuata mkumbo unaniambia kwamba sisi tukinukishe ama tufanye machafuko kama ambavyo Kenya wenzetu hawaogopi wanaenda mbele. Yani hapo unakuwa unajidanganya sana. Yani huo ni ufuata mkumbo uliopitiliza. Sasa basi at least uniambie tunafanya machafuko kama ambavyo wamefanya Kenya, basi uje na faida za hao wa Kenya, wamefaidika na nini? Umeona eh? Yani kama utakuwa na faida ukija nayo hapa kutuambia jamani, Wakenya walifanya machafuko, Wakenya walivuruga nchi yao, lakini kuna faida kubwa kama nchi walipata ni hii hapa. Unajua ukizungumza vitu vya namna hiyo, at least mtu atakuja kukuona kwamba wewe ni shujaa, yani unapigania kitu ambacho kina manufaa. Lakini hawa Wakenya sisi tunaona ni ndugu zetu, dada zetu, shemeji zetu, marafiki zetu, majirani zetu. Tunaona maisha yao. Baada ya kufanya vurugu, mwisho wa siku bado maisha ni magumu na ni magumu zaidi ya hapo awali. Sasa leo Mtanzania utaniambiaje kwamba unataka kufanya machafuko kama ambavyo wamefanya Kenya? Mimi nadhani Watanzania ama sisi wa Afrika tunataka tujifunze mambo mazuri. Yaani kama jirani yako amefanya jambo zuri, basi unatakiwa umfuate. Unaona? Unatakiwa angalau uige mambo mazuri, lakini sio kuiga mambo mabaya. Sasa kama hivyo wewe unafanya huo uharibifu wa nchi yako, haya unafanya maandamano kwa sababu Kenya walifanya. Yaani unaona wale wa Kenya ni mashujaa. Sasa matokeo yake ni nini? Unaona? Lakini kuna baadhi ya watu pia naona mnaendelea kulalamika. Unaona? Unaharibu miundombinu. Unaharibu labda tuseme unachoma magari moto ya usafirishaji. Alafu nauli zikipanda, maisha yakipanda, unakuja kulalamika kwamba maisha magumu. Sasa maisha magumu si yanategemea na wewe mwenyewe unavyoandaa. Sasa unadhani kama unachoma mwendo kasi, unachoma miundombinu, alafu usafiri unakuwa mgumu, maana kila kitu kitapanda hapo. Kama ulikuwa unakwenda labda Kariakoo ama sehemu nyingine kwa nauli ya bei ya chini, wakati miundombinu iko vizuri, lakini utakapoharibu miundombinu ni lazima hapo usafiri wake utakuwa ni shida. Kwa hiyo mtu atakaye kuja hapo lazima atataka naye apate faida. Ama kama kuna mizigo ilikuwa inaletwa labda ya chakula kwa bei nafuu, sasa miundombinu itakapoharibika lazima hizo biashara zitapanda. Kwa hiyo hata wewe utakuwa unaumia zaidi. Sasa unapojaribu kuharibu miundombinu unategemea nini? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, sisi wakati fulani mnaweza mkatuona ni machawa, mnatuona sisi ni watu ambao tunajipendekeza kwa serikali, mnatuona kama ni watu ambao tunatafuta sifa, lakini ukweli ni kwamba kama mtakuwa na hekima na busara, hamwezi kuhubiri hayo ambayo mnayahubiri. Na huwezi kukaa mtu mwanaume ama wewe ni mwanamke mwenye akili timamu na busara leo usikize tu kauli za viongozi wa kisiasa. Huwa tunarudia tena kusema hawa ni binadamu kama sisi. Yaani wanasiasa ni binadamu kama sisi. Yaani kama ambavyo wewe ulivyo unaangalia fursa iko wapi. Unaona, wewe labda umesoma masuala ya biashara, utaangalia fursa zinazotokana na elimu yako. Yaani hizi fursa nyingine zikija unaweza ukapiga, lakini mara nyingi utaangalia fursa inayotokana na ujuzi wako. Umeona eh? Kama wewe hauna elimu yoyote utaangalia fursa kulingana na uwezo wako, kama ni mbeba mizigo, kama ni mbeba matofali, yani wewe utaangalia fursa kutokana na jinsi ilivyo. Kwa hiyo wewe kama unafikiria uko kwa staili hiyo, na hata huyo mwanasiasa anaishi maisha yako. Usimuone kama yeye ni malaika. Usione kama yeye kwamba eti amejiridhisha, ameridhika na maisha yake. Hapana. Inawezekana kweli anasema yeye ameridhika, anataka kukupigania wewe, lakini sio kweli. Yeye anataka kukupigania wewe ili mradi utakapokaa sawa yeye aendelee kukutumia. Ndio wanasiasa walivyo. Unaona, inawezekana wewe leo unafikiria tu upambane ili mradi upate ajira, uende ukalipe mshahara 800,000, 900,000, lakini huyo unayempambania mwenzako ana ndoto za kuwa rais wa nchi. Unaona eh? Anapigania ndoto yeye kuwa mbunge, anapigania ndoto za kuwa waziri. Si unaona? Haya ni yani tuseme haya hizi ni tamaa ama tuseme ni malengo tofauti. Wewe una malengo ya chini lakini mwenzako ana malengo ya juu. Inawezekana kabisa yeye anashindwa kuyafikia malengo yake, anaona kuna support kubwa itapatikana ni wewe. Umeona? Ila kwa sababu wewe hujui ndio maana unamwamini. Unaona kama yeye akipata madaraka utapata kila kitu. Ukweli ni kwamba tunadanganyana sana. Naongea haya ni kwa sababu wako viongozi, sio CCM, sio ACT Wazalendo, sio Chadema, wako viongozi wametuahidi mambo mengi, wamekuja kama wanyonge, lakini mwisho wa siku walipopata hayo madaraka hawakuweza kurudi tena hata kutushukuru. Hawakurudi tena hata kuweka vikao tuongee nao, ilikuwa ngumu. Mara ya kwanza tulikuwa tunakaa nao, tunakula nao, tunacheka nao, lakini baada ya kupata madaraka walitukimbia.
Sasa ndio uone wanasiasa namna walivyo. Kwa hiyo huenda tukalaumu CCM, tukaona wao ni mashetani au wengine ni malaika. Ukweli ni kwamba tunajidanganya. Yaani hao ni binadamu kama ambavyo wewe ulivyo, una matamanio yako, una malengo yako, una plan zako na kila kitu. Sasa ukisema kwamba plan zako zinategemeana na mwanasiasa, yani plan zako zitakamilika baada ya mwanasiasa fulani kushika madaraka, hiyo najidanganya. Mimi nadhani ni kweli. Si, hapa sizungumzi kwamba wewe usiwe chama chochote. Pigania chama chako kwa namna yoyote, lakini usipiganie kwa hiyo kwa mihemko ya namna, yani kwa mihemko mikubwa. Yani leo usithubutu kugombana na rafiki yako, kugombana na ndugu yako, kugombana na majirani zako eti kwa sababu ya chama, eti mimi kwa sababu ni mfuasi wa Chadema basi lazima nigombane na mwana CCM ambaye ni jirani yako. Kumbuka huyo kiongozi unayempigania wewe, yeye yuko Tarime huko, si yuko Mtwara, yuko Mwanza, wewe uko Dar es Salaam. Ukumbuke huyo mwana CCM ambaye unamtukana, unamdhalilisha, ndio huyo ambaye siku moja utakapoumwa, hata tuachane, anaweza akaachana na uchama akachukulia katika ile hali ya kibinadamu, ndio huyo huyo atakaye kubeba kukupeleka hospitali. Sasa leo wewe unakuwa na chuki naye, unamdhalilisha, unamwona hafai, inakuwa si sawa. Sasa ndugu zangu, hapa lazima tupeane hekima. Inawezekana ndugu zangu tuna hekima, ila tunajisahau kama binadamu. Na kweli inapotokea taharuki, kuna wengine kweli wana panic, hata uwezo wa kufikiri, uwezo wa hekima unapungua. Lakini kuna wengine wanaweza kucontrol hasira, wanaweza kucontrol mihemko. Sasa wale ambao at least hawajakuwa na mihemko ya kiwango cha juu, ni lazima watumie busara na hekima kuwapoza wengine. Lakini tunachoshangaa kwamba hata sisi ambao labda hatuna mihemko ya namna hiyo, tunapowaambia mambo mazuri, nyinyi mnakuja mnatushambulia kwa matusi, mnatukashfu, mnatudhalilisha. Ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu siku moja atakuja kuwaonyesha hayo matusi yenu, hizo kashfa zenu, Mwenyezi Mungu atakuja kulipa. Kwa sababu mtu kama mimi natangaza amani, na hii amani hainihusu mimi binafsi, inatuhusu sisi wote. Sasa ninapotangaza amani, wewe unanitukana, ninapokurekebisha ufanye hivi njia nzuri, unanidhalilisha. Sasa ndugu zangu, hoja inajibiwa kwa hoja, hoja haijibiwi kwa matusi. Mtu yeyote anayeletewa hoja akajibu kwa matusi, maana yake huyo ana mapungufu ya upeo, yani upeo wake kidogo umepungua. Sasa kwa nini na wewe unajiweka kwenye hiyo position? Kwa nini unajiweka kwenye hiyo nafasi ya upeo wako kuwa chini? Inawezekana vipi mtu anakuambia bana, hii njia kuna watu wanakaba pale mbele, usipite, sisi ni wenyeji wa hapa, tafadhali tafuta njia nyingine. Wewe unaanza kuwatukana wale watu. Sasa kosa lao liko wapi? Yaani wao wanakunusuru kwa sababu ni wenyeji, wanajua hayo mambo, wanajua hiyo sehemu ina madhara kwa wapita njia, hasa wageni. Lakini wewe unawatukana na kuwadhalilisha. Maana yake hapa ina maana upeo wako ni mdogo. Ndio kama sisi tunapojaribu kueleza mambo mema, nyinyi mnatutukana, mnatushangilia, mnajiona kama nyinyi kuwa Chadema kama ndio nyinyi malaika ama ndio mmeshafika peponi. Si kweli, hamko mbinguni, bado mko duniani. Na mkumbuke kwamba hizo siasa hazijaanza miaka yenu nyinyi ya Gen Z. Siasa zimeanza kabla nyinyi wengine hamjazaliwa. Sasa kwa nini usijiulize kwamba kama siasa zilianza, yani siasa za demokrasia hizi za vyama vingi zilianza kabla nyinyi hamjazaliwa, ama hata wengine mmezaliwa. Sasa inawezekana kwa umri wangu mimi kwa mfano, ama hata chini yangu kidogo, unataka kujua, unataka kuniambia kwamba yani hajui yani wanasiasa namna walivyo. It means mimi kwa umri wangu hapa nisijue tu wanasiasa wanataka nini kwangu mimi. Yaani unataka kwa umri wangu mimi nisijue kwamba wanasiasa wanahitaji nini katika madaraka kweli? Yaani mimi ni mjinga kiasi hicho kwamba ninapokuambia usifuate wanasiasa kwa mihemko hiyo unaniona mimi mjinga. Kumbe mwenzako labda siasa zilipokuja nilikuwa kijana mdogo, nimekuwa nimezisoma, huenda na mimi nilikuwa mwanasiasa, nimeona harakati hizo nikajitoa. Nasema basi afadhali mimi nisubiri kudra za Mwenyezi Mungu, atakaye kuja rais mwema ndio nitakwenda naye. Lakini sasa wewe unajiona kwamba ndio sasa umeshajua kila kitu. Sasa huo ni ujinga. Kwa hiyo ndugu zangu, natamani kuwakumbusha, yani tusifanye mambo kwa kufuata mkumbo. Yani usifuate mkumbo kabisa, hasa nyinyi ambao mnasema tufanye kama Kenya, tufanye kama Kenya. Hapana, sisi tunatakiwa kuiga, mimi nakubali. Tunatakiwa kujifunza kupitia wengine, sawa? Lakini basi tujifunze mambo mema. Ukitaka kujifunza, jifunze mambo mema. Mambo mabaya hayana maana. Na haya mambo huwa tunabeba tu juu juu. Jamani, kuna watu mara nyingi hata viongozi wetu wanasema duniani kuna vita ya kiuchumi. Kuna vita ya kiuchumi. Hii vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Wanaweza wakatumika watu. Unaona, kama last time nilizungumzia ama tunaona Tulimpongeza sana Larry Madowo, tulipongeza wale wa Kenya ambao wanamtukana mama yetu, wale wa Kenya ambao wanataka kumshambulia mama yetu, kama wale wanaharakati wa last time, tuliona kama wale wana maana sana kwa taifa letu, lakini kwa sababu tu hatuangalii mambo kwa jicho la tatu. Unaona, na pale ndio nilikuja kuona kwamba Watanzania wengi sisi upeo wetu ni mdogo kweli kweli. Yaani tunatakiwa either tusome sana ama tutembee ili tujionee. Leo mwanaharakati anakuja kuongea maneno mabaya ndani ya nchi yako. Sawa, anamtukana rais wako, anamkashifu rais wako, wewe unashangilia. Je, nikuulize, ni lini wewe ulikwenda nchini kwao ukaongea maneno hayo? Na ukitaka kujua kwamba wao wanapenda nchi yao na ni wazalendo, wewe toka hapo uliko Tanzania, nenda Kenya kaongee maneno mabaya juu ya rais wao. Na hata kama yule unaona hawampendi, nenda tu kaongee vibaya kwenye TV yao, kaongee kama vile ambavyo wale walikuja kuongea kwetu. Kama watakupigia makofi, inawezekana ukapata supporter. Utapata supporters kiasi, lakini wengi sana watakuchukia. Manake na wao wakati fulani wana uzalendo. Sasa tafsiri yangu ni kwamba tusio tunashabikia tu sauti za nje. Yaani jirani zetu wanapoongea mambo kuhusu nchi zetu, hasa mambo mabaya, tukaona wana maana, tuwaangalie kwa jicho la tatu. Inawezekana ndio ile sehemu ya vita ya kiuchumi wanatumika watu wa namna ile kuja kuivuruga nchi. Unaona, nilisema kuna aina mbili za Wakenya, kuna aina mbili za binadamu, kuna wema na wabaya. Sasa wale watu wabaya wanaweza wakatumia hila mbalimbali, kwa sababu wenzetu wanatumia akili kubwa kukuzubaisha, kwa sababu mtu anayetaka kukuua hawezi kukwambia mimi leo nataka kukuua. Anaweza kaja na maneno mazuri, bwana ndugu yangu nakupenda, nataka nikusaidie hivi vile. Mwisho wa siku anasema twende tukale chakula, anaweka sumu, unakufa. Sasa hata wale wanaweza kaja na maneno matamu tukaona kwamba kweli hawa ni wazuri, lakini mwisho wa siku kumbe ni maadui wakubwa sana. Sasa ndugu zetu, ndugu zangu wa Tanzania, mimi nadhani hatuna muda wa kupokea kila jambo tunalosikia kutoka kwa marafiki zetu, ama kila mfano ambao unatokea kwa majirani tunauchukua. Hapana, tunataka tuige mifano mizuri. Unaona, kwa mfano Tanzania, mifano mizuri yenyewe, kwa mfano mifumo ya elimu, unaona, labda elimu zetu, unaona, ule ni mfano mzuri, ama ni mfano mzuri mpaka sasa. Tukiangalia mfumo wa masuala ya industry za music, yani tuseme entertainment, kwa maana music, unaona, maigizo, masuala hata mavazi, kutembea. Hii naunga mkono wa Tanzania, tumekuwa makini sana. Unaona, miaka ya nyuma wale ambao wenye age kama yangu walionizidi ama nimewazidi kidogo wanaweza kukumbuka. Zamani hata elimu ya Kenya ilikuwa ina nguvu sana Tanzania. Yaani mtoto akisoma Kenya, Nairobi, akija Tanzania tunamheshimu. Mimi nakumbuka mtaani kwetu miaka hiyo, mtoto akitoka Kenya akiongea Kiingereza kidogo tunambabaikia sana, tunaona ni mtu wa maana kweli kweli. Mtu ametoka Kenya hapo. Lakini mtu, yani watu wengi walipelekwa Kenya kwenda kusoma. Unaona? Huu mfano wa kwanza lazima uone. Lakini sasa tumeona ni kwa nini tupeleke watoto Kenya, inawezekana gharama zilikuwa kubwa. Si unaona nchi kama nchi ikasema labda tuchukue baadhi ya wasomi, walimu waletwe Tanzania watufundishie watoto wetu. Sasa leo ni mzazi gani anapeleka mtoto Kenya? Inawezekana wapo, lakini sio kwa kiwango hicho. It means huu ni mfano mzuri ambao Watanzania tumeona kweli tunapaswa na sisi tujiendeleze kielimu. Si unaona kuna mashule mengi sana ambayo yalikuwa yanapatikana Kenya, sasa hivi yanapatikana Tanzania. Hii ni njia nzuri ya kuitumia. Unaona, tukiiga mambo kama hayo, manake hapa sisi tumetumia busara na hekima. Haya, hata tukija kwenye music, unaona music ya Kenya ilikuwa kidogo iko juu, hasa hizi miziki ya kibongo flavor ya vijana. Unaona miziki ya Kenya ilikuwa inasikika sana Tanzania, lakini sasa hivi angalia, tumejifunza. Leo miziki mingi ya Tanzania inazungumzwa, inaimbwa Kenya. Manake sisi ukiona Mtanzania anasikiza muziki wa Kenya iko mizuri, lakini sio kama vile miziki yetu. Unaona, kuna mambo mengi sana naweza nikaeleza ni mema ambayo Watanzania tumejifunza. Lakini sasa kwa nini tunakuja kusema maandamano tuvuruge nchi yetu? Inawezekana kweli hao ndugu zetu wa Kenya wanaosema choma nchi, mtoe Mama Samia, unajuaje kama hawana nia njema na taifa letu? Wana upendo gani? Wana upendo wa kiasi gani? Ama wao ni wana uwema wa kiasi gani, kiasi cha kwamba tuambie tumtoe Mama Samia tumweke nani? Yaani kweli sisi Watanzania leo tuko tayari kuchaguliwa rais kutoka Kenya? Yaani Wakenya waamue, yani waamue kwamba rais wa Tanzania ni fulani kweli? Jamani, sisi Watanzania tunajielewa. Yaani leo Wakenya watoe kauli kwamba kama vile matamko yanayotoka sehemu mbalimbali, wekeni fulani. Kweli sisi tukae hapa tuseme Watanzania wote hatuna akili, hatuna upeo, hatujui nani mzuri, Wakenya watuchagulie rais? Kwa sababu nimeona kuna matamko mengine yanatoka Kenya na sisi tuna support. Yani Kuna Mkenya utasikia bwana, mimi namtaka fulani atawale Tanzania. Sasa sisi ni lini tuliona tulisema kwamba rais wao awe fulani? Unaona, wakiwa na vurugu zao tunakaa tunawaombea. Yes, hata kama tunajadili maki hizi nchi ni nchi ambazo zinafanana kisiasa zake kidogo, maisha yake. Kweli Watanzania huwa tunajadili mambo ya Kenya, lakini hatui wajeuri na wakaidi kiasi kwamba mtu akatoka kwenye redio akatangaza, yani kama ambavyo wanavyotutangazia. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kweli hata kama tunaonekana hatujasoma, tunaonekana hatujatembea, inaonekana kwamba upeo wetu ni mdogo, lakini basi tusijilegeze. Mwenyezi Mungu ametumba na hekima. Hujaenda shule, hujatembea, hujafanya chochote, sasa Mwenyezi Mungu amekupa hekima. Hiyo ni baraka. Unaona? Hiyo ni asset, ni rasilimali, itumie vizuri. Hekima na busara. Kweli hawa Wakenya wanasema tumtoe Mama Samia, tuchome nchi yetu. After that inakuwaje? Inakuwaje sasa tumeshachoma nchi tayari. Yaani Mama Samia ameshaondoka, tunafanyaje? Tumeshavurugana wenyewe kwa wenyewe. After that inakuwaje? Wao watasimama pande gani katika kusaidia? Lakini before hawajasimama kwenye machafuko yetu ama baada ya kuchafua nchi yetu, je, kuna sehemu gani kubwa ya msaada kutoka Kenya inakuja Tanzania? Yaani afadhali tungekuwa sisi tunawategemea kwa kila kitu. Ya, sasa mimi naomba jamani Watanzania wenzangu, hebu tuamke, tuamke, tusilale kiasi hicho. Kweli tunataka mabadiliko, tunataka marais fulani watawale, lakini isifikie hatua kwamba tukubali kusikiliza matamko kutoka nje, lakini tukubali kuumiza nchi yetu, tukubali kuumizana wenyewe kwa wenyewe eti tu kwa sababu tu tunasikia Wakenya wanasema hivi ama Waganda wanasema hivi. Hapana, hii si kitu nzuri. Kwa hiyo mimi nawaomba, leo ni tarehe 24 mwezi wa 12. Vijana mnapanga labda kesho mfanye. Mimi nawasihi sana, leo ni siku yangu ya mwisho kuwasihi, kwa maana kesho basi ipite salama kwa rehema za Mwenyezi Mungu atunusuru. Mimi binafsi naomba Mungu, Mwenyezi Mungu asaidie, kwa sababu yeye ndio msaada pekee. Unaona, sisi binadamu huenda tukawa tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine, lakini Mungu ndio jibu la kila kitu. Mimi binafsi natanguliza maombi yangu, natanguliza na bo kwake, nani naabudu Mwenyezi Mungu atusitiri tufike salama. Na nyinyi vijana, mimi huwa nawaambia mara nyingi, ama Watanzania wenye hasira bado mna nafasi. Yaani sisi Watanzania tuna nafasi, hatujachelewa. Yaani kuongea na mama, yaani mimi natamani kwa kila hoja ambayo tunaona ina faida kwa taifa, basi tuna muda. Kama mnatumia platform za kushawishi maandamano, kwa nini msitumie platform hizo hizo mkajipanga kama vijana, kama Watanzania wapenda maendeleo, mkamshauri mama moja mbili tatu? Mama yuko tayari kusikiliza. Si mnamsikia anasema jamani, njooni tuongee. Haongelei wanasiasa, anaongelea Watanzania. Kwa hiyo kama we Mtanzania una kitu cha kuongea, basi tumia nafasi hii, uende ukasikika. Unaona kuliko hicho unachokifanya, kwa sababu kusema ukweli ni kweli tunajiona sisi ni mabingwa, lakini serikali ni mabingwa zaidi. Serikali ina watu wa aina tofauti tofauti. Mimi sijawahi kufanya serikalini kabisa, lakini nikifuatilia mambo ya serikali nyingi duniani ninaona ni kila aina ya mtu yuko serikalini. Watu wenye akili kubwa wako serikalini, watu wenye akili zile za kijinga kabisa, kwamba mtu ile unachokiamua wewe, yani unachotaka wewe na wao wanataka, wako. Sisemi kwa lugha mbaya, yani wako. Unaona unataka maandamano, kuna mtu anaona unaona unachelewa yani. Sijui unanielewa. Wewe unataka maandamano ukafe ama ukaue, na yeye anataka hicho hicho, aidha umuue ama akuue. Sasa unaona, yani serikali inakuletea mtu unayemtaka wewe. Ukitaka wa hekima wanakuletea, wenye akili nyingi wanakuletea huyo, pambana naye, share naye mawazo, akili zenu zikae sawa. Unaona, unataka mwanasiasa unaletewa mwanasiasa. Ukitaka mtu mwenda azimu kabisa kama wewe, mtu ngumi ngumi, anakuletea. Kuna vijana wanasema watu wa kareti waanze kujiandaa, kareti uchoka nje, nimesikia mnasema. Sasa ina maana kuna nchi ambayo haina yani katika vyombo vya ulinzi na usalama hakuna wana kareti. Kuna watu wana kareti wanatetemeka muda wote, yani wataka umguse tu akutandike. Sasa wewe kareti zako umesoma vichochoroni. Ndugu zangu, tusio tuna mawazo finyu. Eti wana kareti wanataka kushindana na serikali. Kweli ndugu zangu, tusijidanganye. Mimi nashauri tu na nasema ndugu zangu, naamini nyinyi wasikivu na mnanielewa. Kiukweli kunielewa mnanielewa. Sema tu kwa sababu labda ile kibinadamu lazima tuongee na nini sawa, lakini nawaomba sana Watanzania wenzangu, tuache haya mambo, tutumie hekima na busara kuinusuru nchi yetu. Mungu aibariki Tanzania, Mungu bariki viongozi wake, Mungu bariki bara la Afrika. Asante sana.